Jamani, mbona mnaniangusha? Kibirizi imenona namna hii, alafu sauti sizisikii, au kuna wengine wanategea? Naanza tena. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi. Sasa hii salamu alileta marehemu Maalim Seif. Shusha tanga! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 CCM Oktoba safari! Tunawangoa wakitaka wasitake, mwisho wao Oktoba mwaka huu biidhnillahi taala. Ndugu mwenyekiti wa chama na viongozi wengine wote, itifaki nimeizingatia, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. La awali kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai, afya na nguvu mpaka leo tukapeleka ujumbe kwa CCM kwamba kazi ya Maalim Seif waliyemdhulumu inakwenda kuhitimishwa mwaka huu na Othman Masoud Othman na Wazanzibari wakimuunga mkono. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotupa, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe vyote, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mmeambiwa kwamba leo sio siku ya mkutano, wala msifikiri hili ni kwa hapa tu. Hata jana Unguja ilikuwa hivi hivi. Leo tumekuja kufanya mapokezi, kufurahi na kuwapelekea ujumbe Chama cha Mapinduzi, na kazi hiyo tumeshaifanya. Au hamkufurahi? Kwa hivyo leo hakuna hotuba na salamu tu. Nina salamu. Salamu za kwanza nataka leo tena kwa heshima zote nikwambie ni jambo moja. Leo mimi Pemba mmenimaliza, wala sitaki kuwaficha. Jana nilimwambia Bimani na nilikuwa nikitamba kwamba Pemba hawatuwezi, lakini leo napiga saluti, Pemba imetumaliza. Nimekubali kwamba mbegu aliyoipanda Maalim Seif Pemba hakuna wa kuivuruga, mti wake umemea. Pemba ni ile ile ya Maalim Seif. Katika hili niwaulize moja tu, Pemba mko tayari kumpa kisago bwa mdogo alichokuwa hajakipata Oktoba hii? Bwa mdogo ana kiti Pemba hapa? Bwa mdogo ana kiti Pemba hapa? Hata cha Mwanzi? Asante, hilo nimemaliza. La pili, nilimwambia Unguja na hapa salamu zangu zinarejea. Alipokuja katika mapokezi yake, ati mapokezi nayo, baada ya maigizo aliyoyafanya Dodoma mwezi Februari, Akaja na msuto tena, akaja kafura, safura zimemjaa usoni. Anasema kuna mtu alikuwa anapita akisema, na mtu wenyewe si mnamjua, alikuwa akisema kwamba mimi sitakiwi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na tumemuonesha Dodoma. Sasa mimi nikuulizeni, Dodoma alipigiwa kura ule? Mliwahi kumuona akachukua fomu ndani ya chama chake? Mliwahi kuona mchujo ndani ya vikao vya chama chake? Kachaguliwa na nani? Katakiwa na CCM gani? Alikuwa anajua hatakiwi, ndio maana akauogopa hata mfumo wao, hata katiba yao, hata kanuni zao. Sasa yeye, mimi wanamwambia siku zote, wewe ni wa kuchovya, usijilinganishe na mwanakinda kindaki Mzanzibari Othman Masoud Othman. Wewe mbele ya Othman Masoud hata kikombe cha kahawa huja. Au anajaa? Anajaa. Kwanza siku hizi si mnamwona mpaka makoti anamning'inia. Sasa hiyo ndio salamu yangu ya kwanza. Wewe umejipachika, umeogopa hata uchaguzi ndani ya chama chako, hukuchaguliwa. Ni basi tu, tuna ofisi ya msajili ya vyama, tuna tume za uchaguzi sio, lakini yule kwa taratibu hakufaa kuwa mgombea, na wote waliopitishana huko. Lakini kawaeleza Adwa, mwanamme wa shoka, Mzanzibari, mwana kinda kindaki, Othman Masoud Othman kachukua fomu mchana kweupe. Fomu zimetangazwa miezi miwili, anayetaka tuliweka mwezi mmoja tukaongeza na mmoja, anayetaka akachukua fomu, tukapambanisha kwenye demokrasi. Wazanzibari wa ACT wakasema sisi Omo anatutosha, hakuna alichukua fomu. Lakini pamoja na hayo mmeelezwa, tumekwenda tumepiga kura katika kura iliyokuwa wazi, dunia imeshuhudia. Kwa hivyo namwambia tena bwa mdogo, usijilinganishe na mtoto wa Kizanzibari, wewe wa kuchovya, hata kikombe cha kahawa hujai. Hilo la kwanza. La pili, salamu yangu ya pili nilitoa Unguja na hapa nairejea. Wamekuwa na maneno hawa, wanasema kwamba sisi hatutangazi sera zetu, au sio? Wanasema mikutano yetu kila siku kazi yetu kuibua kashfa. Sasa mimi nimpe salamu bwa mdogo. Kwanza kuhusu ilani, atatafuta mvungu wa kuingia kuanzia Agosti 28, kwa sababu tuna ilani iliyotengenezwa Zanzibar kwa ajili ya Wazanzibari. ACT chama cha kitaifa, lakini ACT sisi mambo yetu ya Zanzibar hayaamuliwi na asokuwa Wazanzibari. Yeye na challenge, na wakati ukifika mtaona, na wameshafanya hiyo. Yeye hana ilani. Mmewahi kuiona ilani ya CCM ya Zanzibar? Wana buku kubwa la Tanganyika, ndani yake kuna kurasa zinaitwa mazingatio ya ilani kuhusu Zanzibar. Hawana ilani ya Zanzibar. ACT Wazalendo tunakuja na ilani kamili ya Zanzibar peke yake kutupeleka kwenye Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Kwa hivyo tutaifafanua hiyo. Lakini salamu zangu nini katika hilo? Uchaguzi si ilani tu, hasa kwa chama cha upinzani. Wao kazi yao CCM wanatakiwa watetee rekodi yao, kisha waseme kipindi kinachokuja nafanya nini. Sisi kazi yetu ni kuonesha wao Hawakufanya nini na wamefanya nini badala yake, kisha tuseme tutafanya nini. Sasa nakwambia imetangazwa kampeni siku 60, ama sivyo? Agosti 28 mpaka Oktoba 27, siku 60. Sasa niwaambie, kama zile kashfa zinawatia homa, ajiandae na degedege kuanzia Agosti 28. Na mimi najua huko anakokaa kuna chumba maalum kwamba akizidiwa tusimuone huko. Wakiongezee vifaa, kuna mabomu mazito mazito kuanzia Agosti 28 tukijaliwa inshallah. Ni siku 60, na niwaambie mimi binafsi, Mwenyezi Mungu akituweka hai, nimemwandalia kukuanikieni kashfa zake 60. Kila siku moja ya kampeni kashfa moja tutaianika utandu hadi ukoko. Mko tayari Pemba? Mko tayari Pemba? Muje muone, muje muone kiasi gani mtu huyu anayekaa akajisifu kwa maghorofa, kiasi gani alivyokuwa hana huruma na Wazanzibari, mpaka katika afya za wananchi kahakikisha anadondoa zake, wanaangamia wananchi wa Unguja na Pemba. Muje muone hata katika umeme jinsi anavyowaua wananchi wa Unguja na Pemba. Muje muone hata katika maji Mwenyezi Mungu aliyotuumbia kwa sababu ya uhai, kiasi gani mpaka huko anakamua, hakuna alikobakisha. Kwa hivyo tumeandaa dozi nzuri, siku 60, kashfa 60 za kwenda kummaliza bwa mdogo, afunge virago arudi alikotoka, aiwache Zanzibar kwa Mzanzibari Othman Masoud atuongoze, tutimize ndoto ya Maalim Seif ya kuifanya Unguja na Pemba kuwa Singapore ya Afrika. Wananchi wa Pemba, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Basi inshallah tunakwenda kuifanya kazi hiyo, na kama tulivyoahidiana, tukisha kuimaliza na Zitto kushaweka msimamo, sitaki kuingia kule, sitaki kuharibu. Tukishamaliza, mnakumbuka niliwaambia, inshallah tunamwapisha Othman Masoud. Tukisha kumwapisha, wananchi wa Unguja sio tutatafuta usafiri wowote, tufike Pemba kuliko matembezi ya leo mpaka Nyali Mtambwe tukapige fata kwa Maalim Seif, mpaka Nyali Mtambwe tukampigie fata Maalim Seif, tumwambie kazi ulioifanya, msingi wake ulioweka, wamekudhulumu. Leo vijana wako tumekukamilishia, tumekuja kukukabidhi serikali hapa ulipolala Nyali Mtambwe. Mko tayari kwa hilo Pemba? Tutakuwa pamoja siku hiyo. Asanteni sana.